Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nyingine nataka tuiongelee. Nataka nikwambie ndugu yangu, kujipenda sio ubinafsi. Kujipenda sio kwamba unataka kujionyesha kwa watu wengine, hapana. Lakini nataka nikwambie kwamba kujipenda ni tiba, kujipenda ni silaha, tena ni nguvu unayojipa peke yako ndugu yangu. Hebu fikiria, unachukua wewe kumimina katika kikombe cha mwenzako na cha kwako kipo kimekauka kabisa. Hiyo ni kitu ambacho haiwezekani. Nakwambia ndugu yangu, ni lazima ujipende, na pale unapojipenda unatengeneza mazingira ya watu wengine kuweza kuheshimu wewe. Nimesema kujipenda ni tiba, ni silaha, tena ni nguvu unayojipa. Ni lazima ujipende na sio ubinafsi, hapana. Na heshima itakuja na utapata mafanikio, maana pale mtu anapokuheshimu wewe anakutengenezea mazingira ya kuweza kudili na wewe. Usipojiheshimu ndugu yangu, utakuwa mtu wa hovyo sana katika dunia tunayoishi, na yote hiyo inatokana pale unapojikubali kwamba umejipenda na unajifahamu wewe peke yako, unaipa moyo wako uhuru. Pale unapojipenda wewe, watu wanafikiria labda ni ubinafsi, lakini ni hali ya kusikilizia moyo wako. Moyo wako unakuwa nafasi kubwa ya kuweza wenyewe kutoa yale yaliyomo moyoni mwako. Nakwambia ndugu yangu, kujipenda ni tiba na magonjwa yote yale ulio nayo katika moyo wako. Pale utakuja kujigundua kwamba unatumia muda wako wewe kuweza kujitazama, kujichunguza peke yako, utaenda kuondoa makasoro yote yale ambayo yamejaa katika maisha yako, na utanyooka na utaendelea kwa hali nzuri ya kibinafsi. Lakini haijazuia wewe kudili na watu wengine, lakini ujue kwamba lazima ujipende na wewe sio binafsi, hapana. Lakini unatengeneza mazingira ya kuheshimika na watu wengine waweze kukujali wewe na wajue pale kuna mtu. Asante sana na Mungu atende kutubariki wote. Amena.